Hapa tunajifunza habari za mtu mmoja ambaye anaitwa ni Bartimayo. Katika watu ambao tulioko hapa, asilimia kubwa hakuna asiyejua habari za kipofu Bartimayo. Kila msomaji wa Biblia anapoanza kujifunza habari za neno la Mungu lazima apitie habari hii. Lakini nataka nikufikirishe kwa undani zaidi. Ninaomba usiwe kama vile umekwisha kuielewa somo hili, uwe kama mhitaji wa kutaka kuelewa. Na ili Mungu akutoe sehemu ya kutoka mahali ulipo uende sehemu nyingine, lazima ukubali kuwa mwanafunzi siku zote, maana sisi wote ni wanafunzi wa Yesu. Hii ni habari ya Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu. Alisikia habari ya Yesu mara nyingi, pengine hakufanikiwa kumuona kwa sababu alikuwa kipofu. Hakufanikiwa kuenda kule alipokuwa anasikia aliko kwa sababu ni mbali, pengine kwa upungufu wa pesa, pengine kwa sababu macho yake hayaone, angepata misukosuko kuja kufika kule alikosikia alikoenda. Lakini siku moja anapata taarifa, anasikia watu wanapiga kelele, wanasema ni nani? Wakasema ni Yesu anapita. Huyo kipofu Bartimayo aliyekuwa ameketi kando ya njia, lengo lake lilikuwa ni kuomba sadaka, lengo lake lilikuwa ni kujikidhi mahitaji ya mwili. Lakini siku hiyo Mungu na muujiza wake ukamtokea, akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu wa Nazareti anapita, akajua leo kama nikimwona huyu Yesu, nikimfikia, mimi nimepata uhitaji wa mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tujifunze kitu kimoja. Tunapokuwa katika safari ya wokovu, tunakuwa na kiu ya kusonga mbele na kufanikiwa katika malengo. Lakini nataka nikwambie, ziko sauti nyingi zimewarudisha nyuma. Ziko sauti nyingi zimewafanya wasifikie malengo kwa sababu wamerudishwa nyuma na sauti. Na leo ninasema somo tunalojifunza ni kwamba kutoisikiliza sauti inayokurudisha nyuma katika malengo ya wokovu wako. Hapa ulipo una malengo katika safari ya kwenda mbinguni, una malengo hata kiuchumi, lakini pengine unaweza usifike kwa sababu ziko sauti nyuma yako. Wewe umebahatika kulipata somo hili leo, ninataka ufike kule ulikokuwa umelenga. Wewe umebahatika kuisikia sauti ya Yesu leo hapa, ninaomba ubadilike, ufikie malengo yako, maana Mungu ana malengo na wewe leo, siku ya leo. Wewe ni Bartimayo wa siku zile, ndiwe ulioko hapa leo. Yako malengo umekuwa ukipanga ukaferi kwa sababu ya sauti za adui. Wewe unapokuwa unaona sauti za kurudisha nyuma, usije ukafikiri huyo ni mwanadamu ambaye amesimama mbele yako. Umemwangalia kama mwanadamu, lakini ndani yake ni roho ya adui, roho ya mpinga Kristo, ni roho ya kukurudisha nyuma, ni roho ya shetani na kurudisha nyuma. Ninataka nikwambie jioni ya leo, wewe uliyefika hapa, tafakari ni wapi ulipanga malengo ukashindwa kufika. Tafakari ni wapi unahitaji ufike, kisha usimamie maamuzi. Tunajifunza Bartimayo huyu kipofu, yeye alikuwa anahitaji kwa Bwana, alikuwa anahitaji Yesu afanye kitu. Alijua akimwona Yesu atafanya, maana alisikia watu wakiokolewa, alisikia watu wanatembea, alisikia watu wanaona kila Yesu aliyomgusa, na kila aliyemwona Yesu alipata kupona aliyekuwa na shida. Na yeye kwa kusikia huko, siku moja akapata bahati, Yesu anapita mazingira yale aliko, ndipo akasema, mimi hapa muujiza uko hapa, uko kwangu leo mahali hapa. Ninataka nikufikirishe neno moja, hayo malengo uliyoyapanga, ninataka jifunze habari za Bartimayo. Kilichomfanya afanikiwe bila kurudi nyuma ni kile kitu kinachoitwa kukaza.
kusonga na kufikia malengo. Bwana Yesu asifiwe. Hakukubali kusikiliza sauti. Leo watu wameshindwa kumuona Yesu kwa sababu wamerudishwa nyuma. Wanasema mimi siwezi. Hivi na wewe umekuwa mlokole? Na wewe leo unajiita mlokole? Kwa nini unakubali kuwa mlokole? Ukiwa mlokole utakuwa maskini. Wewe umemwangalia kama mwanadamu, huyo ni shetani ndani yake. Wanaonielewa waseme amen. Kama huamini kwamba ni shetani, ninataka nikwambie Yesu akawa anakwenda katika safari ya kwenda kutufia msalabani, lakini Petro akawa kizuizi, akasema wewe hauyaneni Petro, toka nyuma yangu shetani, huyaneni yaliyo ya Mungu. Aliona shetani ndani yake. Leo hii watu wameshindwa kusonga katika imani. Leo watu wameshindwa kuokoka kwa sababu ya sauti za kuwarudisha nyuma. Bartimayo angesikiliza sauti za kumrudisha nyuma, asingepata muujiza wake, asingemuona huyu Yesu akamfungua. Na wewe leo ninataka nikwambie, katika malengo yako liko kusudi la Mungu anataka litimize kupitia somo hili. Yako malengo ambayo umeyapanga lakini yameferi njiani. Leo ni wakati wa kuanza safari upya mpaka ufike kilele cha mafanikio. Sema amen. Bartimayo anapaza sauti, anasema mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu. Watu wanasimama wanamrudisha nyuma, wanataka kumrudisha nyuma, wanamwambia nyamaza. Wengine walimuona ni mchafu, wengine waliona hafai, anampigia kelele bosi wao ambaye ni Yesu. Wengine waliona kwamba huyu anataka kutuchafulia Yesu. Yesu hana muda wa kusaidia watu wachafu kama hao ndani ya mioyo yao. Lakini Yesu alikuja kutafuta watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo anarudishwa nyuma, anataka aendelee kuishi maisha yale yale. Watu wanahitaji, shetani anataka aendelee kuishi maisha yale yale ya upofu, asiendelee kuona. Wale watu waliokuwa wanapiga kelele sio watu, bali ni shetani ndani yao. Kama nilivyosema, yule aliyekuwa anamrudisha Yesu kwamba asiende kutufia msalabani, ambaye Petro alisema wewe huyaneni ya Mungu, ni kwa sababu yeye alikuwa shetani ndani yake. Na leo nataka nikwambie, sauti unazozisikia zinazokufanya usifikie malengo ni nguvu za adui yule shetani unayemsikia, ni nguvu za adui yule unayemsikia usiku na mchana. Ndiyo kazi yake ya kurudisha nyuma, ndiyo kazi yake ya kwamba usifikie malengo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba nataka ujifunze tofauti na jinsi ulivyolizoea somo hili la kipofu Bartimayo, na kama utalielewa utaona matokeo. Bartimayo kilichomfanya aweze kufanikiwa ni kuendelea kupiga kelele, ni kuendelea kupaza sauti. Ninataka nikwambie, hapo uliposhikilia, kaza mwendo, endelea kushikilia, kaza imani, ukamilishe mwendo wa hatima yako. Kaza mwendo, ukamilishe hatima ya maombi yako, malengo yako yafanikiwe. Umeshika mahali sahihi, haujakosea. Usitembee kwa mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kwa mashaka utakwama. Nataka nikupe mfano mmoja. Kuna mnyama mmoja anaitwa nyani. Nyani ni mnyama ambaye ana umbo kama sokwe, lakini appearance anaweza kawa kama binadamu kwa mbali. Kuna watu wengine wamekulia mjini hawajamuona mnyama anayeitwa nyani. Jamani, ambaye hajamuona anaweza kanyosha mkono, sione aibu. Basi kama tumemuona wote tutaelewa. Basi nyani huwa anapokuwa porini huwaga ni mzoefu wa kupanda miti na ni sehemu ya kujikimu anapopata matatizo.
au anapokuwa anatafutwa kuuawa. Sasa nataka nikwambie, nyani, palipo na nyani kuna usalama, simba hawapo. Ukiona nyani wanatembea mwituni, uhakikishe kwamba utakuwa na uhakika kwamba hakuna simba hapo. Sasa nataka nikwambie kitu pale. Nyani anapoona ajali au tatizo anakimbia kwenye mti. Simba naye anapokosa wanyama huwaga akizunguka, akichoka akakosa wanyama, anatafuta nyani. Anatumia kila mbinu ampate nyani. Sasa anapoona nyani anamkimbiza, anamkimbiza nyani, anakimbia kupanda mti. Bwana Yesu asifiwe. Anapopanda mti, kinachomuondoa kule ni mashaka. Na wewe ninataka nikwambie, hapo uliposhikilia umemshikilia Yesu. Fikia malengo, uko sahihi. Sasa yule nyani anapopanda mti, simba anaunguruma, anarudi nyuma, anakuja anakimbia kuja kupanda kuekiti kama anapanda mti. Anaweza kutoka hapa kafika hata saizi hii au zaidi. Sasa yule nyani kwa sababu hana uhakika aliposhika, anamwangalia simba akiona ya kwamba hapo alipo si sahihi. Anayenielewa sema amen. Yule nyani huacha lile tawi akarukia tawi jingine. Simba anaunguruma, anakuja mbio tena, anarudi nyuma, anakuja mbio, anapanda kama anaekiti kupanda mti. Yule nyani anatoka kwenye tawi lile aliyokuwa, anarukia tawi jingine. Lakini kinachomfanya aanguke chini mpaka aliwe na simba ni kwa sababu ya mashaka na hofu. Sasa anaporuka, anaruka ameangalia simba, haruki ameangalia vizuri lile tawi analoliendea. Jamani Yesu asifiwe. Jamani Yesu asifiwe. Kati ya shetani anasema ni kunguruma kama simba. Maana yake anapokuwa akija kwako akitafuta mwanadamu kumpoteza, anaunguruma ili aingie hofu na mashaka, aone pale alipo si sahihi. Jamani, anayenielewa sema amen. Yule nyani kwa sababu ya mashaka kwamba hapa nilipo sasa si sahihi, anarukia tawi jingine. Simba anaendelea kufanya hiyo kazi ya kurudi nyuma na kuja na kimbia kupanda mti, lakini si kwamba yule simba ana uwezo wa kupanda mti, bali anamtisha ili aanguke chini apate mboga. Yule nyani kwa sababu ya hofu na mashaka anakuwa anaruka kwenda tawi jingine bila kuangalia vizuri ile tawi anayolirukia, maana anaangalia kwenye tatizo. Anaangalia simba akijua ndio kwenye tatizo, anaangukia tawi dogo, anaanguka chini, kisha simba anammaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoa mfano huu nikwambie, wewe hapo ulipo na Yesu, songa mbele katika malengo yako. Songa mbele, unaye Yesu wa kweli. Usisikilize sauti za wanaorudisha nyuma. Ukisikiliza hizo sauti hautafanikiwa, hautafikia hitima yako katika malengo ya wokovu, katika malengo ya maombi unayoyaomba, unayohitaji Mungu afanye. Utashindwa, utarudi nyuma. Wako watu wamewambia, ninyi mnasema mnasali, sisi tulisali sana, tuliimba sana kuliko ninyi. Ninawashangaa mnapoteza muda. Na wengine wamesikiliza hiyo sauti, hatunao leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatunao wamesikiliza sauti za kurudisha nyuma. Bartimayo alikaza kupaza sauti, alikaza kupaza sauti, Daudi, Daudi mwana Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema, inuka, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Leo Yesu yuko hapa. Wewe uliyekaza sauti, ni wakati wa kwenda kupokea muujiza wako. Ni wakati wa kwenda kupokea kile ulichokiomba. Yesu yuko hapa kwa kutaka kuinue. Ninataka uwe na macho ya rohoni. Leo neno hili limekuja kukuinua, uwe na macho ya rohoni, uone ya kwamba Mungu yuko hapa. Toka katika roho ya hofu na mashaka, Kwa sababu Mungu yuko hapa.